Habari ya saizi mtazamaji wa NDITI Online TV. Kama mara nyingine tena na kuibukia hapa unakuletea vitu vingine ulikuwa uvifahamu. Leo bwana nakuletea maeneo 14, maeneo 14 ya kibiblia ambayo lazima uyatembelee mtazamaji wangu. Yaani kama unaamini hivyo vitu vya Ukristo, basi ni maeneo ambayo unatakiwa utembee kwenye nchi hizi na kutajia maeneo fulani, afu utajua kwamba maeneo yanapatikana katika nchi gani, ili iwe rahisi kwenda kuangalia vitu vya kihistoria ambavyo vimewekwa katika ushahidi. Eh bwana, naanza na sehemu moja moja. Naanza na sehemu inaitwa Jericho. Jericho bwana, ndio pale unasema ukuta wa Yeriko. Kitabu cha Yoshua 2 mstari wa 15 pale. Soma utakuta habari ya Yeriko pale ambako jamaa waliimba mpaka kuta zikadondoka. Unaona eh? Katika Agano la Kale utaisoma Yeriko vizuri tu, eneo lile ambalo ndio kuta za Yeriko zilidondoka, utaisoma kwenye Agano la Kale Yoshua 2 mstari wa 15. Lakini kwenye Agano Jipya huduma ya Yesu ilifanyika Yeriko bwana. Yesu alifika Yeriko katika injili yake, alitembea mpaka kule. Kuna kipofu cha Bartimayo. Bartimayo bwana, yeye alipatikana Yeriko. Ndio alikuwa anakaa barabarani kuombaomba. Unaona, ndio pale Yesu akapita, akamwambia nataka nikufanyie nini? Nataka kuona tena. Akamwombea. Basi alipomwombea kipofu Bartimayo akaona. Basi yule alikuwa ni mkazi wa Yeriko. Bila kumsahau mtu mmoja anaitwa Zakayo, mtoza ushuru. Huyu bwana Zakayo mtoza ushuru alikuwa mkazi wa Yeriko, na ndio pale ambako alipanda juu ya mti, alafu Yesu akamuona akamwambia Zakayo, shuka upesi. Ilikuwa ni Yeriko. Sasa kwa sasa hivi inapatikana nchi gani Yeriko? Nenda Jordan. Nenda Jordan, katika nchi ya Jordan, katika ule mji utakuta ule mji wa Yeriko. Unaona karibu na mto mmoja unaitwa mto Jordan, maeneo yale yale karibu na bahari ya ile Dead Sea. Kwa wataalamu wengi wamefanya uchunguzi wamegundua kama pale ndiko maeneo ambayo yalikuwa yanaitwa Yeriko. Kanaani, tunakuja Kanaani. Kanaani bana ilikuwa ni kingdom ya zamani sana. Lakini jina la Kanaani, jina la mtu. Unaona walikuwa wanakaa, walikuwa ni ile familia ya kina Ham, Ham na mjukuu wake alikuwa aitwa Noa au Nuhu. Yule alijenga safina, walizaliwa maeneo yale. Sababu yao na kina Nuhu huko walikuwa kuitwa mzee Kanaani miaka hiyo kabla ya Nuhu kuzaliwa huko. Ndio walikuwa wanakaa maeneo yale pale. Unaona? Sasa baadaye ndio kule ambako Abrahamu alikwenda kuonyesha maisha yake yakitokea huko nchi za Arabuni, yeye akaenda pale Kanaani. Unaona? Ndio akaanza kuishi Kanaani na pale alipopata Isaka na Yakobo. Watu wake, wajukuu zake wale Isaka na yule mtoto wake Ishmaeli, sio na Yakobo, Ismaili. Isaka na Isaka naye akapata mtoto wake Yakobo na yule mwingiza zake aitwa Esau. Ni pale pale Kanaani ambako ndo na paona. Unaona eh? Pale ndipo pametokea pia uzao wa watu waitwa Ishmaeli. Chanzo cha Ishmaeli ambao ndo wa Saudi Arabia asili yao ni pale Kanaani. Ndiko walikotokea na chimbuko lao babu yako ni Ibrahim. Unaona eh? Kwa sasa hivi Kanaani inapatikana Israeli, maeneo ya Gaza, karibu na mto Jordan pale. Lakini Kanaani ile imesogea mpaka Lebanon na Syria. Utaikuta Kanaani inasogea mpaka maeneo yale. Lakini inapatikana katika nchi tatu. Utaiona ikiwa Israeli vizuri, ukienda pale utaenjoy pia. Utaiona pia ukiwa Syria, unaweza ukaipata. Unaona hata Lebanon utakutana na Kanaani imesogea mpaka kule. Goshen. Goshen ni kabla ile ya Exodus, yani kitabu cha Kutoka kile cha nyuma kabisa. Yusufu bwana alipokuwa kule utumwani, yule aliyeuzwa na ndugu zake, aliwapa ndugu zake maeneo ya Goshen kule Misri. Maeneo mazuri Waisraeli wakae pale. Maya akawaamulia wakae pale, yeye akiwa waziri wa chakula. Alitafutia Goshen. Unaona sasa Goshen ni wapi? Goshen sasa hivi ukitaka kupaona, nenda Cairo, karibu pembezoni mwa mji wa Cairo kuna mji wa Zagazig. Zagazig ndo Goshen ya sasa hivi, pale ambako Yusufu aliwamegea ndugu zake. Nenda pale Misri utapakuta pale karibu na ile delta ya mto Nile utapakuta Goshen. Ni eneo yenye rutuba sana, unaambiwa mno, pana stawi sana zile zinaitwa cotton. Unaona cotton au pamba inastawi sana maeneo yale. Sinai. Sinai bwana ni mlima mmoja pale ambako Mungu alimpa Musa amri 10 aziandike pale. Unaona 10 Commandments. Mlima Sinai ndipo alisema pale mlimani, basi ilikuwa ni Sinai. Unaona ndio pale akaenda pale akaandika kila kitu pale na amri 10 zikaandikwa pale, ni Sinai. Mji wa Timna. Timna unapata fahamu Timna. Timna ni pale ambako Samson alikuwa anapiga zake misele, anapiga bia, pita huku na huku, akakutana na simba maeneo ya Timna pale, akamkata kwa kumpiga roba, akamua kwa mikono yake. Ni Timna.
Karibu na Wafilisti huko, akajitwalia mke huko, ni Timna. Lakini ukiangalia ndo pale pale tena Timna, kitabu cha Waamuzi 15 mstari wa 16, pale pale tena alikutana na yule jamaa akataka kumuulia pale, akapambana nao kutumia mfupa wa punda na kuwapoteza na kuua vibaya. Ni yeye mwenye Samson. Ni mji wa Timna kama unavyotazama hapo. Wamoabu na kina nani? Wamoabu bana ni mji mmoja wa zamani sana. Ibrahim au Abraham kashaka huko. Unaona? Ruti au Rutu ambaye alikuwa ni Moabu aliolewa na Boazi ambao baadaye walimzaa wakamzaa Yese, Yese akaja akamzaa Daudi. Nadhani ni ule mtiririko wa uzao wa Yesu. Asili yao alitokea huko, huyo Ruti alitokea huko Moab. Unaona, alitokea Moab huko ndipo akutana na huyu bwana Boazi, ndio ukoo wa Yesu ulitokea hapa. Ukoo wa Moab. Sasa Moab ni wapi? Ndio ukoo kunakotajwa. Miaka mingi sana imepita toka wamegundulika. Dr. A. Fodor alikuwa ndo mwandishi kitabu cha Adventure Among the Arabs. Alisimulia sana hizi habari za maeneo. Lakini sasa Moab ni wapi? Moab ni Jordan. Ukisikia wa Moab, wa Moab ni Jordan. Unaona ni wa Moab. Kwa hiyo Yesu bwana ana vinasaba vya Waarabu upande wa bibi yake huko miaka mingi iliyopita. Yaani Rutu alikuwa ametokea huko kwa Waarabu. Valley of Ela, yani bonde la Ela. Ela bwana ni maeneo ya huko palipotokea vurugu kati ya Samson na mtu aitwa Goliath. No, yeah, not Samson. Na someone wasema Daudi na Goliath, not Samson. I'm sorry. Daudi na Goliath bwana ndipo walipokamatana pale. Siku ile akapigwa jiwe moja tu Daudi, Sauli akapoteza maisha. Ndugu yetu Daudi alipomdhibiti yule bwana Goliath. Sauli unakumbuka alikimbia, ile balaa alikimbia. Akaona mimi siwezi bwana. Yeye na askari wake wakatoka nduki wakamwachia mtoto. Daudi akasimama imara akamwangusha pale yule bwana. Ilikuwa ni kwenye bonde la Ela kama unavyolitazama hapo. Ndio maeneo hapa pale palitokea ugomvi mkubwa sana. Lakini wenyewe wanapaita Emek Haela wenyewe Waibrania. Sasa hivi ni Israeli. Ukitaka kupaona nenda Israeli, lakini lazima uende ukingo wa magharibi pale ndio utapaona vizuri. Unaona bana? Kulikuwa kuna mji mkubwa tu pale. Nenda kusoma Samueli wa kwanza mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 12 pale. Angalia angalia utaona mpaka leo watalii wanakwenda. Babeli au Babylon ni wapi huko? Bwana ndo kule ambako unajua kulikuwa kuna watu fulani wa jeuri sana miaka hiyo. Joshua mtumishi wa Mungu anaweza ukafahamu habari zake nini kitokea kule. Unaona kule kuna dhahabu nyingi sana. Soma kitabu cha Joshua mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 21. Maelfu ya Israeli walikamatwa mtu wetu wa Nebukadneza akawatia kule utumwani huko, akawapeleka huko Babeli, kwa Babylon. Alivamia Yerusalemu bana na jeshi lake, akawakamata Waisraeli akawapeleka huko, akalipua yale matempo yale ya kuabudia yale ya Wayahudi yaliyojengwa kwa ajili ya utukufu, akabomolea huko, akaharibu kila kitu pale cha kikumbusho, akaondoka navyo. Lakini pale akawapeleka kwa wamishoni huko Babeli au Babylon, na ndio kule Danieli anakwenda kufungiwa kwenye tundu la simba, ni huko Babeli au Babylon. Nebukadnezar alikitawala pale, na ndio pale pale mfalme Belshaza, ukisoma Danieli 5 mstari wa 5, Belshaza aliandikiwa Mene Mene Tekeli ya Peresi. Ni pale pale Belshaza aliandikiwa, ni Babeli au Babylon, ni sasa hivi inaitwa Iraq. Ukifika Iraq, bwana, Wamarekani walipaharibu pale wakati wa vita bwana, walipiga mabomu pale, sasa wakaharibu vitu vingi sana vya ukumbusho bwana, walikosea. Jopa ni kamji fulani hivi mwanangu, kale kamji bwana, kwenye ile bandari ambako Yona aliambiwa akaende Ninawi. Alafu aliambiwa aende Ninawi, yeye Yona akakimbilia Tarshishi, akakimbia Mungu. Unaona kule ndo akutana na balaa. Yona 2 mstari wa 3. Pale utaona alipotaka kukwepa mkono wa Mungu, lakini akaja kumezwa na samaki na kutemwa. Unaona ni sehemu yenye utajiri mkubwa sana, lakini ni wapi alitemwa? Yona alitemwa kwenye fukwe za Tel Aviv kwa sasa hivi. Tel Aviv, basi Yona aliweza kutemwa pale. Pia ni mji wa Jerusalem, not Jerusalem, Bethlehem, mji wa mikate jina la AKA. Hapa bana kuna mambo mengi sana yametendeka pale. Unaona? Lakini ukiangalia hapa panatajwa kwamba ilikuwa ni makazi ya ambako Daudi pia alikaa sana maeneo yale pale. Unaona? Lakini Yesu ndipo alipozaliwa pale, Mama Maria. Mama Maria alimzaa Yesu. Lakini Mama Maria nakumbuka alizaa watoto sio chini ya wanne. Nakumbuka mimi ni wanne. Lakini Yesu alikuwa ni first born sababu alimzaa akiwa bikira. Kwa hiyo ndio pale. Unaona?
Ndio pale panaitwa Bethlehem. Soma Luka mstari wa 2, Luka 2 mstari wa 7. Ni ukingo wa magharibi kama unataka kwenda. Ni ukingo wa magharibi pale Israeli. Utaweza kwenda ukaenjoy. Ni miaka mingi sana lakini walisha kujenga pale kanisa miaka hiyo baada ya Yesu kuondoka, lakini ikaja kuharibiwa baada ya miaka 500, mwaka 529. Kanisa la kwanza kwanza kabisa la Kristo lilijengwa pale. Mwaka 529 walifyekelea mbali. Unaona? Walifyekelea mbali watu ambao walikuwa waamini Ukristo. Mto Jordani bwana. Mto Jordani bwana huko pale pale panaitwa Mashariki ya Kati. Sasa ni wapi? Tupaangalie kwanza mto Jordani ni upi. Mto Jordani bwana umetajwa kwenye Biblia, una vyanzo vingi sana. Elia bwana ndo pale alichapa mavazi yake akagawanyisha mto, Wafalme 2 mstari wa 8. Lakini ukiangalia yule Yohana mtoto wa Zakaria ndo alikuwa anabatizia pale. Alibatizia watu wengi sana pale. Unaona? Baada inasemekana alibatiza akabatiza mpaka Yesu Kristo mwenyewe Mnazareti. Alikuwa anasema ni ondoleo la dhambi pale ukishabatizwa, alikuwa anaamini yeye Yohana. Sijui nani alimpaga hiyo ufunuo, lakini mimi siko sana deep na hayo mambo. Lakini wewe jua tu Yohana ndo aliambiwa bwana wewe nenda pale utabatiza watu. Akawa anabatiza Waisraeli pale. Soma Mathayo 3, naona mstari wa 5 mpaka wa 6 utaona pale hiyo story. Huu mto unaitwa Hayarden wanauita wenyewe Waibrania. Ni mto mkubwa sana. Umeanzia huko, umepita Syria, umepita Lebanoni, umepita Israeli na ukingo wa Magharibi, bila kusahau Jordan. Mto huu umekatiza maeneo hayo hapo. Unaona? Tunaelekea sasa Galilaya. Galilaya bwana, panaeleweka sana kwenye Agano Jipya. Sasa Galilaya bwana, hata Agano la Kale pameeleza kidogo, lakini sio sana. Kuna mtoto wa Nabii Isaya. Nabii Isaya bwana, aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Galilaya. Unaona? Soma Isaya 9 mstari wa kwanza utaona maelezo mengi kuhusiana na maeneo haya. Unaona? Ni maeneo ambayo yalikuwa ni muhimu sana kwa injili ya Yesu. Yesu alikulia Nazareti huko, Galilaya pia alifika sana na kwa shughuli zake. Hata mji wa Samaria huko magharibi alikaa sana. Judea kote alikaa. Lakini hapa alifanya miujiza mingi sana akiwa Galilaya. Unaona? Hapa sasa Galilaya wasema ni maeneo pia aliweza kutembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji sio mara moja bwana, ni mara nyingi. Lakini hapa pia kuna mto ambao ulishagawanyishwa hapa. Ulishagawanyishwa mara mbili. Waonyesha kuna huku ili aweze kupita. Ni mitume na manabii walifanya miujiza mingi sana maeneo ya Galilaya. Kwa ni maeneo muhimu sana kiimani kwa wale watu wanaokaa huku. Hata kuja Damascus au Dameski. Sauli wa Tarso anafahamika sana. Ndio alikuwa anakwenda kule kuua Wakristo. Basi akutana Sauli, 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 mbona waniudhi? Umeelewa eh? Basi hiyo ndio ilikuwa pale Damascus au Dameski au Dameski, Damascus. Ni wapi huko? Alikuwa anafuata watumishi wa Mungu. Pale palipomtokea mwanga mkali ni sasa hivi ni Syria. Pale pale mji mkuu Dameski. Ndio pale pale panaitwa Damascus. Alikuwa anaelekea Sauli. Soma Wakorintho 11 mstari wa 32 mpaka 33. Kuna maelezo yanamhusu Sauli. Mimi siko deep sana huko, lakini unajua tu Sauli alikutana. Hii ni kwa mujibu wa UNESCO eh. Sifikiri nachukua kichwani. UNESCO hifadhi ya maeneo. Kuna kitu kinaitwa Patmo. Unaona eh? Patmo bana kisiwa kimoja kiko huko ambako Yohana aliweza kuandika kila kitu kuhusiana na ufunuo. Mambo mengi Yohana aliandika pale. Kwa hiyo tuseme tu aliweza kufunuliwa mambo mengi huko. Hiki kisiwa kinapatikana huko Ugiriki. Watu wengi wanakwenda Patmo kutalii, kujionea maajabu mbalimbali. Bwana, majangu ni Silas Faustin NDITI, tuendelee kushirikiana mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho kabisa mwa simulizi zangu. Endelea kufuatana nami.